Habari za wakati huu, mimi ni Boniface Allen, karibu katika habari za saa SQF TV, na tunaanzia na taarifa kuhusu Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2024, ambapo Dr. Saidi Mohamed, katibu mtendaji wa NECTA, amesema kuwa jumla ya wanafunzi 1,230,774 walisajiliwa kufanya mtihani huo, lakini kati yao watahiniwa 25,875 hawakufanya mtihani ijapokuwa walisajiliwa. Dkt. Mohamed pia ameelekeza kuwa lipo ongezeko la idadi ya wanafunzi waliofaulu ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, katika mkutano wake wa 162 uliofanyika tarehe 28 Oktoba 2024 katika ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo Dar es Salaam, Baraza liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika mwezi Septemba mwaka 2024. Kuhusu usajili na mahudhurio, jumla ya watahiniwa 1,230,774 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, wakiwemo wasichana 666,597 sawa na asilimia 54 na wavulana 564,177 sawa na asilimia 46. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 98 sawa na watahiniwa 1,204,899. Aidha, watahiniwa 25,875 sawa na asilimia 2 hawakufanya mtihani pamoja na kuwa walisajiliwa. Ndugu waandishi wa habari, naomba niongelee matokeo ya mtihani huu. Kwa mwaka huu wa masomo 2024, ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.29 na kufikia asilimia 80.87 kutoka 80.58 uliokuwa ufaulu wa mwaka jana 2023. Hivyo watahiniwa 974,229 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo yote sita yaliyotahiniwa umeendelea kuimarika. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu nao umeimarika kwa asilimia 9 na kufikia asilimia 36 mwaka 2024 kutoka asilimia 27 ya mwaka 2023. Tunaposema ubora wa ufaulu, tunamaanisha kundi la watahiniwa waliopata madaraja ya juu ya ufaulu, yaani daraja A na B, kwa kuwa wamepata alama kuanzia 30 au zaidi kwa kila somo au alama 180 kwa masomo yote sita. Kuhusu ulinganifu wa matokeo kwa jinsi, takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 82 ya wavulana waliofanya mtihani wamefaulu na asilimia 80 ya wasichana waliofanya mtihani wamefaulu. Kati ya watahiniwa wote 974,229 waliofaulu, wavulana ni 449,057 sawa na asilimia 46 na wasichana ni 525,172 sawa na asilimia 54. Ubora wa ufaulu umeimarika kwa jinsi zote, kwani kwa wasichana kuna ongezeko la asilimia 9 na kufikia asilimia 33 na kwa wavulana kuna ongezeko la asilimia 8 na kufikia asilimia 39 ikilinganishwa na mwaka jana 2023. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya watahiniwa 431,689 waliopata madaraja ya A na B, wasichana ni 216,568 sawa na asilimia 50.1 na wavulana ni 215,121 sawa na asilimia 49.9. Hivyo ubora wa ufaulu kwa wasichana na wavulana unawiana vizuri. Kuhusu ufaulu kwa kuangalia idadi ya shule katika makundi ya umahiri, kati ya shule 18,932 zenye matokeo ya mtihani huu, jumla ya shule 17,483 sawa na asilimia 92 zimepata wastani wa daraja A, B na C. Shule 12,838 sawa na asilimia 68 zimepata wastani wa daraja C Ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Aidha, shule zilizopata wastani wa madaraja A na B zimeongezeka kwa asilimia 7 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo ongezeko lilikuwa ni asilimia 1.7. Hata hivyo, pamoja na kuwa ubora wa ufaulu kishule katika makundi ya umahiri kwa mwaka 2024 umeimarika zaidi ikilinganishwa na mwaka 2023, takwimu zinaonyesha kuwa zipo shule 9 zimepata wastani wa daraja E, yaani alama 0 mpaka 60. Mwaka 2023 hakukuwa na shule iliyokuwa na wastani wa daraja E. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu ufaulu kimasomo, katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, jumla ya masomo 6 yalitahiniwa. Mawili ni masomo ya lugha, Kiswahili na English language. Mawili ni masomo ya sanaa, yani maarifa ya jamii na stadi za kazi pamoja na uraia na maadili, na masomo mawili ni ya science, ikijumuisha somo la science na teknolojia pamoja na hisabati. Kwa upande wa masomo ya lugha, ufaulu wa somo la Kiswahili umeendelea kuwa mzuri, kwani watahiniwa wamefaulu kwa asilimia 87, ambapo zaidi ya nusu, asilimia 54, wamepata grade A na B. Ufaulu wa somo la English language umeendelea kuimarika kwa mwaka wa pili mfululizo, kwani mwaka 2024 ufaulu umefikia asilimia 43, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9 kutoka asilimia 34 ya mwaka 2023. Niwakumbushe tu, hata mwaka 2023 ufaulu wa somo la English uliongezeka kwa asilimia 5 ikilinganishwa na mwaka juzi 2022. Hivyo katika kipindi cha miaka miwili somo hili limeimarika kwa asilimia 14. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa kuimarika kwa somo la English language ni kwa jinsi zote, kwani kama ilivyokuwa mwaka 2023 ambapo hakukuwa na tofauti kubwa ya ufaulu kati ya wavulana waliokuwa wamepata asilimia 34.39 na wasichana waliokuwa wamepata asilimia 34.32, hata mwaka huu 2024 hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya wavulana na wasichana, kwani wavulana wamepata asilimia 43.62 na wasichana asilimia 43.37. Kwa upande wa masomo ya sanaa, takwimu za ufaulu zinaonyesha kuwa kwa masomo yote mawili katika kundi hili, yani masomo ya maarifa ya jamii na stadi za kazi na uraia na maadili, ufaulu wake ni mzuri. Asilimia 82 ya watahiniwa katika somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi wamefaulu, na katika somo la uraia na maadili watahiniwa waliofaulu ni asilimia 80. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa ubora wa ufaulu kwa somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi, yaani watahiniwa waliopata madaraja ya A na B, umeendelea kupanda tena mwaka huu kwa asilimia 8 na kufikia asilimia 44. Kwa mwaka 2023 ubora wa ufaulu kwa somo hili ulipanda kwa asilimia 9 ikilinganishwa na mwaka juzi 2022. Hivyo kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo somo hili la maarifa ya jamii limeimarika kwa asilimia 17. Katika somo la uraia na maadili watahiniwa waliopata madaraja ya A na B ni asilimia 47 ikilinganishwa na asilimia 43 ya mwaka 2023. Kwa upande wa masomo ya science, ufaulu katika somo la science na teknolojia ni mzuri ambapo asilimia 84 ya watahiniwa wamefaulu. Hili ni ongezeko la asilimia 10 kwani mwaka 2023 ufaulu ulifikia asilimia 74. Ubora wa ufaulu katika somo la science na teknolojia umeongezeka kwa watahiniwa waliopata madaraja ya A na B kufikia asilimia 49 kutoka 28 ya mwaka 2023. Kwa somo la hisabati, asilimia 55 ya watahiniwa wamefaulu, ikiwa ni ongezeko la asilimia 6 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kuhusu ubora wa ufaulu, takwimu zinaonyesha kuwa ubora umeongezeka mara mbili, kwani watahiniwa waliopata madaraja ya A na B katika somo la hisabati imefikia asilimia 23 ikilinganishwa na asilimia 11 katika mwaka 2023. Hata hivyo, pamoja na kuwa idadi ya watahiniwa waliopata gredi A na B kwa somo la hisabati imeongezeka, idadi ya watahiniwa waliopata daraja ya A nayo imeongezeka kutoka 0.15 asilimia ya mwaka 2023 na kufikia asilimia 7.23 ya mwaka 2024. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu matokeo yaliyozuiliwa, baraza limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 418 Ambao waliugua au kupata matatizo mbalimbali na kushindwa kufanya mtihani kwa idadi kubwa ya masomo au masomo yote. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kurudia kufanya mtihani mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 45 sawa na asilimia 0.003 ya watahiniwa waliofanya mtihani huu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 16 walioandika lugha ya matusi katika karatasi zao walizojibia mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.
George Mushi maarufu kama Kobla mwenye umri wa miaka 46 na Edward Leonard mwenye umri wa miaka 30, wote wakazi wa mtaa wa Tambukareli Manyoni Singida, wamehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja kwa kosa la wizi wa kutumia silaha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Washtakiwa hao walitumia panga katika tukio hilo la wizi lililotokea usiku wa Juni 17, 2024, ambapo waliiba viti vya kukunja vitano mali ya kituo cha mafuta cha Infinity kilichopo Manyoni. Baada ya tukio hilo, walikamatwa na jeshi la polisi na kufikishwa mahakamani mnamo Agasti 16, 2024. Hukumu hiyo ilitolewa na hakimu George Felician katika mahakama ya wilaya ya Manyoni, ambapo alikubaliana na ushahidi uliotolewa dhidi yao na kuwapatia adhabu hiyo kali.
Asante sana mwandishi wetu. Tuelekee katika taarifa nyingine. Spika Dr. Tulia Ackson akiwa bungeni jijini Dodoma leo Oktoba 29 alimkosoa naibu waziri wa afya kufuatia mjadala uliohusu utekelezaji wa miradi ya afya na hasa kazi ya Profesa Janabi katika kuboresha huduma za afya nchini. Katika mjadala huo, Spika Tulia alihoji kiwango cha utekelezaji wa baadhi ya miradi ya afya, kumtaka naibu waziri kutoa majibu ya kina kuhusu changamoto zinazokabili miradi hiyo hasa katika maeneo ya lishe bora.
Na sigara. Kweli mchakato umeanza, lakini utaona kwenye sigara na kwenye mambo mengine imehamasisha kwa kwamba ina madhara ya afya. Sasa swala la kusitisha isitumike kabisa, mi nachofikiri ni sio kusitisha kabisa, lakini nafikiri ni kila mtu kutambua kwamba ukifanya jambo hili unapata madhara hayo, ukiacha jambo hili unapata faida, na kila mtu azingatie hayo ambayo anaelezwa na wataalamu wetu wa afya.
Mheshimiwa Naibu Waziri, swali lake la nyongeza la kwanza ameuliza hivi, ni ulaji upi unaofaa? Hasa umemtuma mbunge aende akagugo akamfuatilie Profesa Janabi ambaye tuna maswali kwa kweli kwa yale yanayohamasisha.
Mheshimiwa
Kuna namna mbili. Moja, labda useme utampatia mheshimiwa mbunge majibu ulaji unaofaa ni upi, ama sivyo nadhani lengo la mbunge kuuliza hapa alikusudia Watanzania wapate picha ya ulaji unaofaa ni upi. Sasa mimi nakupa nafasi, wewe nenda kagugo. Ukisha Google, ukisha upata ule ulaji unaofaa, utakuja hapa utupe hayo majibu, kwa sababu mama wa watu yule hawezi kwenda Google. Kwa hiyo nakupa tu nafasi mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kama utanipa kwa maana hiyo hakikisha
Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kwa kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria wameanzisha mpango kabambe wa kutoa msaada wa kisheria bure kwa wananchi kupitia kampeni ya Mama Samia Legal Aid. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Katika kikao kazi kilichofanyika mkoani Iringa Oktoba 28, 2024, Rais wa TLS Wakili Boniface Mwabukusi alisisitiza umuhimu wa kufikia wananchi wa pembezoni ambao hawawezi kumudu gharama za huduma za kisheria hasa katika masuala yanayohitaji msaada wa kisheria. Kampeni hii inalenga kuwapa wananchi elimu ya kisheria hasa katika maeneo kama vile ukatili wa kijinsia, migogoro ya ardhi, mirathi na usuluhishi wa migogoro kwa njia mbadala pamoja na masuala ya haki za binadamu. Lengo kuu ni kuhakikisha haki inapatikana kwa wote nchini bila kujali haki za kiuchumi, hivyo kuleta mabadiliko chanya na kuboresha upatikanaji wa haki kwa jamii nzima.
Tupo hapa wataalamu wabobevu kama umeona ni top management ya Wizara ya Katiba na Sheria, lakini vile vile una top management ya TLS Pamoja na wataalamu wake. Lengo letu kubwa ni kukaa pamoja kama tulivyokwisha kueleza awali. Nia yetu ni kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inapatikana kwa uhakika, kwa uweledi, kwa namna inayofikika, lakini namna yenye kubeba thamani na uzito unaostahili kama namna inavyoitwa, yaani ule huduma ya msaada wa kisheria. Sasa kuna programu ya Mama Samia Legal Aid ambayo ni moja ya key program ambazo TLS tuna maslahi makubwa hasa katika kuwafikia wananchi walioko pembezoni, wananchi wasioweza kupata mawakili lakini wana matatizo haswa yanayohitaji huduma za kisheria. Kwa hiyo kikao hiki ni moja ya mkakati wetu tuliouweka kama TLS na wizara, tukutane pamoja ili kuweza ku iron out huu mpango na kuweka mkakati wa pamoja ili huduma hizi ziwe endelevu na kwa ufanisi, na kila mmoja aweze kujua ni kwa namna gani a complement zile jitihada ili mwisho wa siku malengo ya mfuko ya kutoa huduma na kuwafikia Watanzania wanyonge yaweze kutimia. Mi kuna mambo matatu naotaka kuambia Watanzania kwa uwazi kwamba sijawahi kukwama na sitakwama kwa sababu sio msamiati ninaouamini. Jambo la pili, hii ni section 4. Yaani hii ndio TLS, hii ndio kazi za TLS. Nikikwama manake nimeshindwa wajibu wangu. Lakini jambo la tatu ambalo wengi waelewe, wengi wanasema tutakwama kwa sababu wakifikiri tunapofanya kazi au hatutakiwi kufanya kazi na serikali. Mtu anafikiri kwamba kazi ya TLS, kazi yetu sisi ni adui wa serikali. It's very wrong. Sisi ni kazi yetu ni advocacy. Huwezi ukabadili sheria bila kuzungumza na serikali. Huwezi ukapata msaada wa kisheria ulioendelevu kwa wananchi bila kuwa na sera madhubuti na mkakati madhubuti wa utekelezaji na mfuko madhubuti wa utekelezaji bila kushirikiana na serikali. Hatuwezi kupeleka miswada na mapendekezo ya mabadiliko ya changamoto tunazozipata kule chini kwa wananchi bila kuwa na ushirikiano na serikali. Sisi TLS hatuogopi kupigwa mawe. Kama mtu atalalamika, kwa sababu watu wanafikiri kwamba ili ufanye kazi lazima uwe unagombana na watu. Kugombana ni hatua ya mwisho ya busara, yaani busara imelemewa. Na sidhani kama kuna mahali popote sisi tumelemewa busara. Tumefika wizarani, tumezungumza vizuri sana, tumekuwa na utekelezaji wa pamoja. Vikao vyote hivi ni mwendelezo. Hamna mahali ambapo nimekuta serikali ikifanya intervention ya kukwamisha shughuli za TLS. Mara zote imekuwa positive. Toka niingie ofisini mimi nianze kazi zangu, sijapata sehemu ambayo ninaweza nikanyosha kidole. Kama kuna jambo hatujafanya ni kwa sisi wenyewe kutokuwa tayari kufikia mahala pale, lakini watu wanaofikiri kwamba tutakwama katika kufanya au jambo hili ushirikiano wa serikali na wadau wake. Mmoja wa wadau wakubwa wa TLS ni serikali, mdau mwingine ni bunge, mdau mwingine ni mahakama. Si TLS sio kikundi cha wapiga ramli. Sisi kazi zetu, usiponikuta mahakamani utanikuta serikalini kufanya advocacy na mabadiliko ya sheria. Usiponikuta huku utanikuta niko bungeni natoa michango. Kwa hiyo kule lazima tutengeneze mazingira ya kuelewana, kwa sababu tunapo engage na kuzungumza mtu anaelewa Mwabukusi ni wa namna gani. Ninasema siku zote, usipozungumza na mimi na mimi nisipozungumza na wewe, hutanifahamu mimi ni nani. Lakini tukijenga utamaduni wa kuzungumza kama taifa, tutalitunza taifa letu, tutalinda sheria zetu, tutalinda haki za binadamu na tutaifanya nchi yetu iwe mahali bora pa kuishi kwa kila mmoja. Kwa hiyo watu wasipende kuota mabaya, yani usipende kufikiri mabaya. Be positive, be vigilant, stay focused.
Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko amewataka watendaji na watumishi katika taasisi zilizo chini ya Wizara ya Nishati kuwa na umoja, ushirikiano na ubunifu ili kusogeza huduma bora kwa wananchi ikiwemo za umeme, mafuta na nishati safi ya kupikia. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Amesema hayo Oktoba 28 jijini Dodoma wakati wa kikao chake na menejimenti ya Wizara ya Nishati na taasisi zilizo chini yake ambacho ni cha pili kutokana na uanzishwaji mfumo mpya ndani ya wizara na taasisi zake wa kufanya tathmini ili kuona namna unavyofanya kazi ya kuhudumia wananchi. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Biteko amesema kuwa sekta ya nishati ni injini ya uchumi wa nchi na watendaji wa Wizara ya Nishati na taasisi zake waone fahari kuwa sehemu ya ukuaji huo wa uchumi wa nchi.
Akifanikiwa mmoja, tumefanikiwa wote, kama ambavyo akiharibikiwa mmoja, tumeharibikiwa wote. Tuone fahari kumwona mwenzetu aliyefanikiwa kama tumefanikiwa sisi. Na kama kuna mahali fulani wewe unamfanya mwenzako asifanikiwe, uione hiyo ni dhambi kubwa kwako na utamani kumwona mwenzio unamsaidia kufikia malengo. Kule tuendako, watu wanatutathmini kila siku kwa kazi zetu, kwa matendo yetu na kwa namna tunavyoishi. Wananchi wangependa kuona wanapata huduma nzuri na bora. Na huduma hizi nzuri na bora haziwezi kutokea kama sisi miongoni mwetu hatuna umoja wala ushirikiano. Tujione kama familia moja, tupendane, tuthaminiane, tuheshimiane. Mimi imani yangu, na kwa kweli ndivyo ninavyotamani iwe, ni kwamba wote tuko hapa kwa ajili ya lengo moja, kumwangalia Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye yuko kijijini, ambaye anategemea mipango ya serikali ili aweze kubadilisha maisha yake. Huyo tumwangalie na tumhudumie vizuri na kwa haraka. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote amekuwa akisisitiza kuwepo na ubunifu kwenye wizara zetu na taasisi zetu ili kusogeza huduma kwa watu na kuwapa huduma za uhakika. Imani yangu ni kuwa kuanzishwa kwa utaratibu huu kutatufanya wote tujue kuwa pamoja na kufanya kazi wakati wote, kuna siku moja tutapimwa mbele ya wenzetu na kuona matokeo tuliyonayo. Sekta yetu hii ndio sekta ambayo ndio injini ya uchumi wa nchi yetu. Nazungumzia sekta moja ya umeme. Sijazungumzia sekta ya mafuta, sijazungumzia na sekta nyingine za huduma. Kwa hiyo mjue kuwa ninyi tunapozungumza kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa kwa 5% kwa mfano, mjue injini inayofanya uchumi huo ukue kwa 5% ni kundi hili lililoko hapa kwa niaba ya Watanzania milioni 60. Na hili jambo pekee litufurahishe, litupe heshima na fahari kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia wengine ili waweze kubadilisha maisha yao.
Waziri wa Fedha wa Tanzania Dkt. Mwigulu Nchemba amefanya ziara nchini Marekani kwa lengo la kushiriki katika majadiliano mbalimbali kuhusu masuala ya kifedha na maendeleo. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Miongoni mwa shughuli muhimu alizoshiriki ni kutia saini makubaliano ya ufadhili wa miradi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo CRDB Benki ya Tanzania ilipata dola milioni 255 kutoka benki ya MUFG ya Japani. Ufadhili huo unalenga kusaidia miradi inayosaidia kufadhili mazingira na kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania. Pia Dr. Nchemba alihudhuria mjadala ulioandaliwa na Mission 300 kuhusu njia ya kuimarisha usalama wa nishati barani Afrika. Katika mjadala huo alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya nchi za Afrika, sekta binafsi na taasisi za fedha za kimataifa ili kuhakikisha uwekezaji katika nishati nafuu na endelevu unaohitajika kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na ajira kwa vijana barani Afrika.
Na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Arusha Medical Center Dr. Godwill Kivuyo amewasisitiza wananchi umuhimu wa kufanya mazoezi na kuchunguza afya zao mara kwa mara ili kukabiliana na changamoto za magonjwa yasiyo ya kuambukiza hususani ugonjwa wa moyo. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Haya yamejiri wakati wa kambi ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo iliyofanyika kwa ushirikiano na JKCI, ambapo madaktari bingwa wa moyo wanatoa huduma za uchunguzi. Dr. Kivuyo ameeleza kuwa kuna ongezeko la magonjwa haya na hivyo ni muhimu kwa jamii kujenga utaratibu wa kupima afya zao ili kugundua matatizo mapema na kupata matibabu. Daktari Jacobo Samueli kutoka JKCI pia amekiri ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutokana na mabadiliko ya mtindo wa maisha, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa watu kufahamu afya zao kwa kufanyiwa uchunguzi mara kwa mara.
Tulikuwa na kambi ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya JKCI ambayo imejikita kwenye ubobezi wa magonjwa ya moyo. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alisema kwamba hii huduma ilianza kama kambi lakini itakuwa ni endelevu. Matibabu haya yatakuwa yanapatikana hapa siku zote kwa kushirikiana na ndugu zetu wa JKCI. Kwa tangu kambi imeisha, Madaktari wamekuwa wakija wakifanya huduma hii wakiwahudumia wagonjwa. Jambo ambalo nalihimiza ni kuwakaribisha watu wenye shida ya magonjwa katika mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, Singida, kaskazini huku kwa Arusha hakuna cardiologist. Cardiologist anapatikana sasa hivi hapa Arusha Lutheran Medical Center kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka Jakaya Kikwete Cardiac Institute.
Magonjwa ya moyo tuseme kwa ukanda huu wa Arusha ni mengi, na wagonjwa ambao tumekuwa tukiwapokea Dar es Salaam wengi wanatokea Arusha na Manyara, wanaofanyiwa operation za moyo, mishipa ya moyo iliyoziba, wenye pressure au shinikizo la damu, na watoto ambao wana shida ya valve rheumatism, wengi wanatoka ukanda huu. Na sasa tuseme yanaongezeka kadri tafiti nyingi zinazofanyika, naonekana magonjwa ya moyo yanaongezeka, na hususan pressure au shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo yanaongezeka kila siku, na hasa chanzo chake ni mtindo wa maisha. Yanapokuwa imebadilika inachangia ongezeko la magonjwa ya moyo kuongezeka. Namba moja, watu wajenge tabia ya kuweza kupima. Hata kama uumwi, jenga tabia ya kupima sukari, ya kupima uzito, ya kupima pressure kila wakati. Lakini la pili, jenga tabia ya kubadilisha mtindo wa maisha yako, kama kwa sababu shida inaonekana ipo kwa sababu mtindo wa maisha. Ukiweza kutwist kidogo ukarudi katika mtindo wa kawaida wa kufanya mazoezi, wa kupunguza ulaji wa nyama kwa wingi kama huko Arusha, maana nyama zinakusababisha ongezeke sana. Ukaweza kula vitu ambavyo ni healthy diet, mboga za majani, matunda yanapatikana huko, sio shida. Na pia ukaweza kufanya mazoezi kila wakati, at least mara tatu kwa wiki, nusu saa, unaweza ukapunguza haya magonjwa yasiyoambukiza na hususan magonjwa ya moyo.
Taarifa hiyo inatuhitimishia habari za saa kwa muda huu. Hii ni SQF TV. Kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii SQF TV kule Facebook pamoja na Twitter, bila kusahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni SQF TV. Mimi ni Boniface Allen, kwa heri kwa sasa.